Chengule, chengule, chengule. Anga chengule, chengule, chengule mama. Chengule, chengule. Omo Made Music anatembea omo. Anabidi mimi nitembee sasa kama kawaida yangu, au vipi? Twende omo. Chengule, chengule, chengule. E bwana dad, sasa kama hapa mlikaa vizuri zaidi. Huyu anaitwa Made Music. Mzigo nakwambia Chengule umetengenezwa pale sio kwingine ila ni Hiring Record. RNM ndo amehusika zaidi katika mzigo huu ambao umetembea vizuri design kama hii hapa. Unatusogeza sogeza mpaka na dakika 57 toka ilipotimia saa 4 kamili. Imetula mshindi design kama hii hapa, najua mchango nguvu ambao unanisikilizia kupitia 102.9 kwenye Beat Zone Kijanja, niko nayo bamba tu bamba kidesign kama hii hapa, nikupa ni poa zaidi kwangu hata na kwako pia. Tunafanyaje kwa mfano, unajua nini hapa kilichokuwa kinafuata huko ndani ni surprise kwako wewe ama nini? Napenda sana mchonga nguvu pale unaponitumia SMS kwenye namba 0772 102 900 na kwamba inatula mshindo kidesign kama hii hapa, bamba tu bamba chop. Najua nazidi kuenjoy na mimi hivi, yani tunafanyaje kwa mfano hivyo, yani nasemaje? Tuma SMS yako kwenye namba 0772 102 900 nikupe ni mpango mzima. Unaona bwana, mimi nazidi kuenjoy na wewe, nazidi kufurahi na wewe, mtu wangu nguvu, tuko bamba tu bamba, tunasikiliza kitu kikali, tunasikiliza vitu vitamu kutoka kwa Smart Purple Lalila, kama kawa kama dawa, wali laze mpunga kitenesi na kiwasha kinoma noma. Nasemaje? Tuwashe moto, kila mmoja zidi kuenjoy pale ilipokuwepo. Leo tunagonga nyimbo za nyumbani Zanzibar tu, hatuwezi kugusa ngoma nyingine yoyote. Kama una request yako nataka kutuma, tuma nyimbo yoyote ya nyumbani Zanzibar. Kuna wasanii kibao ambao unawafahamu, kuna wasanii kibao ambao unaweza kuwajua. Kwa hiyo itakuwa vizuri zaidi ili wewe ukafanye kitu kizuri, ukafanye kitu amazing, kila mmoja akaweza kujua na kila mmoja akaweza kufahamu. Ama nini? Tunafanyaje kwa mfano? Oi, mimi nazidi kuenjoy ila nasemaje? Pambana na hali yako. Kama wewe kijana tunafanya kitu amazing sana. Masuala ya kukaa kukaba kaba, sijui kukaa vijiweni bila kazi, bila issue, bila nini, inakuwa sio poa sana. Mimi nakuwa na feel sana, kuna washikaji wanakaa vijiweni mchana, lakini usiku unakuta watu wanauza chips, unakuta watu wanafanya biashara zao, wanafanya mishemishe design fund, inakuwa ni vizuri zaidi. Lakini sio nakaa kijana mtaani tu bila kufanya mishe nyingine zozote, inakuwa haukamu. Unajua unatakiwa ufanye kitu, kile kitu kiweze kukua poa sana. Mimi nakupenda wewe mchanga nguvu ambaye unanisikilizia kupitia 102.9, ila mwambie mwenzako, amka kijana, pambana na hali yako, kila kitu kiweze kuwa sawa na kila kitu kiweze kuwa poa zaidi. Ama nini? Humu ndani leo na ugeni, bonge la ugeni kidesign kama hapa, nitakuwepo na bonge moja la interview. Umeona bwana, hiyo nimekupa surprise kwako wewe ili kuweza kujua kidesign kama hiyo hapo. Au vipi? Tunafanyaje kwa mfano? Nasemaje? Pambana na hali yako. Okay, ni fresh sana. Nadhani kibiti ilikuwa umekimiss. Nimeweza kukitupia kidesign kama hapa. Ni ndiko na ugeni, ugeni sio mdogo, ugeni ni mkubwa zaidi. Tutapiga nao story, tutaenda kuyajua mengi sana. Tutaweza kujua ni msanii gani au ni nani ambaye anafanya vizuri zaidi design kama hapa. Na kupata vizuri sana mama Tumaini mwenyewe upo unasikilizia Beat Zone Kijanja na kupenda sana mama, endelea kuendelea kusikiliza Beat Zone Kijanja kidesign kama hapa. Najua kuna twanga nguvu ambao maeneo anaitwa Chidi Boss ambaye anahusika kwa usafiri kuweza kuni drive mtu wake mwenyewe Smart Purple ile kokote ambapo kopo nakwenda inakupa design kama hapa. Bila kumsahau Zebline Classic ndo anayehusika zaidi kuvaa kupendeza kidesign kama hapa. Leo nimetupia kinoma noma mchanga nguvu. Najua unioni, lakini au ingia katika YouTube channel yangu unaandika Smart Chap TV, utaweza kuona vitu vikali, utaweza kukuta video kali. Lakini wale wako katika group ya Beat Zone Kijanja design kama hapa, nakuwa natumia link, then moja kwa moja unakopa unaingia pale ndani, alafu unaweza kukuta vitu vikali zaidi. Umeona? Unaona hiki kitu ambacho ninachokifanya sasa hivi, moja kwa moja utakuta katika ndani ya YouTube channel yangu, unaandika Smart Chap TV, alafu neno unakuta vitu vitamu na vitu vikali vikali design kama ile pale, ni mpango mzima. Tunafanyaje kwa mfano? Ndio kama hivi yani. Tuma SMS yako sasa hivi tufanye kitu kizuri zaidi. Leo nimesema nitakuwa na interview hapa ndani. Niko na msanii tayari. Ameshafika, ameshaingia ndani ya mjengo, ametula mshindo kidesign kama hapa. Tunasemaje kwa mfano? Bila kumsahau jamaa wangu mmoja anaitwa Sungra, anapatikana maeneo ya Migombani akiwa na mama Tuma Sky sasa hivi wanaisikilizia Beat Zone Kijanja wakiwa huko wameweka masikio yao kwenye mito, wanaendelea wanasema tunakusikia vizuri sana Smart Purple, tunakupata vilivyo kinoma noma. Aina mbaya mchanga nguvu. Naweza nikasema kwamba najua umejitayarisha vya kutosha, umekaa kwa ajili ya kumsikiliza Smart Purple Lila, na umekaa kwa ajili ya kusikiliza Beat Zone Kijanja, na umekaa ili kwa sababu kusikiliza leo interview nitakuwepo na msanii gani. Tunafanyaje kwa mfano? Nasemaje? Pambana na hali yako.
Tunakuandikia, tunakufungulia, tunakuletea kile kile kilichojiri mtaani. Muda sio mrefu ni habari za taa za ndani na nje, matukio ya habari za burudani. News time ni habari za taa, habari za taa.
Na
Leo mjengoni, dakika Sifuri zijazo tutakuwa na superstar wako, utasikia maendeleo yake na muziki wake katika one to one interview leo ndani ya nyumba.
Okay, tutapata habari mkuki, kutupata vitu vikali, then tuna bonge moja la exclusive interview. Mwanangu mwenyewe, vipi mzee baba?
Yo, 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 yo. Yeah, ni aje je smart.
Uko fresh sio?
Niko fresh.
Kinoma noma.
Kinoma noma ile mbaya.
Okay, karibu sana ndani ya Swahiba FM 102.9 ambayo inakutangazia kutoka Mbweni mjini Zanzibar. Karibu sana, karibu sana.
Thank you, thank you my brother.
Okay, kwa majina wanaitwa nani mwana?
Yeah, naitwa Isho Boy Abby Man.
It's your boy Abby Man.
Yeah.
Kwa nini It's your boy Abby Man?
Yeah, jina langu nimependa kujiita Abby Man sababu ndo kifupi cha jina langu halisi.
Jina lako kabisa wewe ni nani uliopewa na baba na mama kwa mikono miwili?
Naitwa Abisai Andrew Maganga.
Abisai Andrew Maganga.
Yeah.
Ah, mtoto wa mzee Maganga kumbe ndo wewe.
Yo, yo, yo.
Ah, la niko nakusikia sikia mzee Maganga, niko namsikia sikia tu. Kumbe ndo mtoto wake.
Ndo mwenyewe hapa.
Ewane.
Yeah.
Okay, fresh na mbaya mchanga nguvu. Karibu sana ndani ya Swahiba.
Asante sana, nashukuru sana.
Ni mara ngapi unafika hapa ndani?
Ndo mara ya kwanza naweza kufika.
Ndo siku yako ya kwanza na ndo mara yako ya kwanza unafika.
Ndo mara ya kwanza kufika ndani ya Swaiba FM.
Eh bwana, kwanza umejisikiaje ulivyoingia humu ndani unaona kivyoyozi nini? Yeah. Umejisikiaje kwanza unafika humu ndani?
Yeah. Kwa kweli nimefurahi sana, najisikia amazing.
Au sio?
Yeah.
Okay, najua ujio wako ni mzuri na ujio wako ni wa heri kabisa kwa wasikilizaji wa Beats na Kijanja pamoja na naweza nikasema ni ndugu zetu ambao ni Wazanzibari pamoja na Watanzania kiujumla, kwamba kuna kitu amazing nadhani umekuja nacho, au sio?
Yep.
Okay, ina mbaya, mimi nitaanza na maswali ili mkuki sana kwa upande wako ili niweze kujua na kuweza kufahamu. Umeona bwana, umeniambia jina lako ndio unaitwa
Abby Man, Abby Man.
Abiman.
Yeah.
Hilo ni jina la usanii.
La usanii Abby Man.
Jina lako la nani umeniambia mtoto wa mzee?
Alice Maganga.
Mzee Maganga, hapo mtoto wa mzee Maganga.
Yeah.
Okay, haina mbaya, haina mbaya mchanga nguvu. Na hivi umeshawahi unafanana na nani wewe? Yaani ushaambiwa, wewe ni umekutana tu na mtu ambaye mwanangu umefanana na mtu fulani wewe. Ushafananishwa na nani? Mtu mkubwa hivi labda msanii yoyote tu mtu yote.
Labda kisauti ndo mara nyingi naambiwaga nafanana.
Na nani?
Mwana FA.
Na Mwana FA.
Yep.
Ah, kiuso yani hivyo jinsi ulivyo, hujaambiwa una mtoto unafanana naye?
Yeah. Anaambiwaga lakini
Nani mtaje huyo? Kwa sababu ukimtaja nafanya mimi nahisi ndio huyo au sio?
mimi nahisi huyo huyo tu.
Mwana FA, kweli RISFA.
Yep.
Okay, ina mbaya. Okay, fresh ina mbaya. Kwa nini umeamua kujiita Abiman?
Nimeamua kuchukua kifupi cha jina langu, nimeona itakuwa rahisi sana kwa sababu watu washazoea kuniita Abi Abi.
Au sio? Umezaliwa wapi?
Nimezaliwa Dar.
Dar es Salaam.
Yeah.
Ndio nyumbani ambapo ulipozaliwa.
Ndio nyumbani nilipozaliwa.
Ah, kwa hiyo wewe ni mtu wa Dar es Salaam ambaye tunaweza tukasema ni wale wanaitwaje? Wale Wazaramu. Wewe ni Mzaramu. Okay, ni mwaka gani labda umezaliwa?
92.
92.
Yeah.
Ina maana bado sana yanki nini unafanya kitu kizuri sana.
Yeah.
Ni mtoto wangapi katika familia ya mzee Maganga?
Ni mtoto wa pili.
Ni mtoto wa pili.
Yeah.
Katika jumla ya watoto wangapi?
Jumla watoto watano.
Wewe ni mtoto wa pili. Ina maana kuna mkubwa yupo ambaye ni nani huyo?
Mtoto wa pili. Yeah, na blaza wangu Malcolm Dumi Maganga.
Anaitwa nani? Michael Mdume. Alafu ndio ukafuata wewe.
Yeah.
Ah, okay. Haina mbaya, vizuri zaidi. Nikadhani mshikaji mmoja hivi, kumbe yule yule sio yeye. Yeye hayupo katika listi. Ni ndugu yako tu.
Yeah.
Hebu niambie story yako fupi au safari yako fupi kabla ya kuingia katika masuala ya music. Yaani hujajihusisha kabisa katika masuala ya music, safari yako fupi ilikuweje na then ukaja kuingia katika music?
Music na sababu mimi nilianzia masuala ya kanisani ujue.
Ndio?
Sababu kwa dini yangu mimi ni Mkristo.
Sawa sawa.
Nilianzia kanisani kwa sababu mimi wazazi wangu wote wamebezi sana kwenye mambo ya dini.
Sawa sawa.
Kama babu yangu mzaa mama ni mchungaji, mamangu naye ni hivyo hivyo mtu wa kanisa.
Ndio.
Kwa hiyo nimepitia sana masuala ya kwaya kwaya. Na ndio maana mpaka nikaona baadaye nije kuwa mwanamuziki ni hivyo yani.
Ah, basi mimi nilikuwa.
Si unajua ile ukiwa kanisani ni masuala ya kuimba imba, watu wakwambia wanajua mixer kupiga sana ngoma ni mabiti.
Sawa sawa. Eh bwana. Eh bwana. Kwa hiyo umesoma wapi labda shule?
Shule nimesoma seminari ya Kisarawe, Rusland Junior Seminary Kisarawe.
Ah, okay. Na huko ndo umesoma shule yako ya msingi mpaka hapo ulipokuwa umefikia?
Shule ya msingi nilisoma Kipawa, Airport pale Dar.
Kipawa. Ah, okay.
Ah, okay. Kwa hiyo umekuja huku kwa ajili ya masuala ya music tu.
Huku mziki na shughuli, kujishughulisha.
Okay, ushafanya ngoma ngapi kabla ya kuachia ngoma yako ambayo siku ya leo nataka kuja kuiachia?
Hii ni ngoma yangu ya tatu.
Ni ngoma yako ya tatu ambayo nataka kuiachia.
Yeah.
Na zote zinafanya bang la kinoma noma, si ndio?
Hapana, kwa huku kwa Zanzibar niliachiaga moja inaitwa Ni Zaidi Yao.
Eh. Sawa sawa.
Haikufanya vizuri sana kivile.
Okay.
Ila nilivyorudi Dar nikaachia nyingine pia, nikaiachia tu kwa Dar huku bado.
Yeah. Sawa sawa.
Inaitwa Tupendane, nimefanya kwa Aba Process Vipaji TZ.
Sawa sawa. Ah, okay. Kwa hiyo mwanangu na ngoma kibao kibao. Ni ngoma ngapi ambazo ushazifanya zimeboom, yani zimeboom ukazitupa kaponi, ukaamua nianze na hizi?
Ngoma zipo.
Tayari sha.
Ngoma tatu nilifanyaga ila hazikuwa quality. Kwenye ile quality tunasema kwenye studio kubwa kubwa labda sound nini, sija quality.
Nachukua kwali. Ah. Okay. Eh, bwana, sasa hapa naona kitu yani. Yaani kutoka kwako mwanangu naona kitu. Wewe unapiga design gani ya music ambayo unapiga?
Nafanya hip hop.
Fanye hip hop.
Hip.
Wewe mwanangu mzee wa ngumu wewe.
Mimi mzee wangu kuba.
Kubum, kaba, ka, ka, kuba, au sio?
Kuba. Yeah.
Nikikupa beat utaenda nalo kweli?
Harakati tu wewe mwenyewe ushindwe yani.
Ah.
Kama mabiti yapo angusha.
Ah.
Yapo.
Alafu itabidi wewe unichane mimi. Yaani uimbe huku unichane mimi. Mimi nataka nisikie.
Vyovyote vile napambana na hali yangu kimziki.
Oh, jamani, jamani, napambana na hali yake kidizani kama jamaa mimi nimependa. Kupambana na hali yako si mchezo unajua. Sio mchezo kabisa kupambana na hali yako.
Yeah, najua.
Unalijua hilo?
Yeah.
Eh bwana, umenifurahisha sana, nimezidi kufurahi, nazidi kuenjoy kinoma noma. Ah, ushawahi kufanya kazi nyingine tofauti na music?
Yeah, nafanya kazi nyingine mbali na mziki.
Unafanya yani kazi gani ambayo unaoifanya? Before ya music, kuna kazi nyingine ambayo ulishaifanya?
Yeah.
Yani nyingine tofauti ambayo unajua sio yani iko nje na music.
Ndio hiyo nayoifanya.
Mpaka sasa hivi ni kazi gani ambayo unaifanya?
Nipo kwenye kampuni ya Wahindi, kampuni ya vinywaji.
Ndio. Ah, okay, ambayo unakuwa unadili nayo, sio?
Ndio nadili nayo
Ah, okay, hapa hapa ndani ya Zanzibar.
hapa hapa Zanzibar.
Ah, okay, ni fresh sana na mbaya. Unahisi katika music hii ambayo unakuwa unafanya una bang vile ambavyo inavyokuwa inatakiwa? Yaani labda inakupatia vile ambavyo wewe mwenyewe support au kile ambacho unachukua unakitaka lile ambavyo unajua mimi nafanya mziki kwa ajili ya hiki kitu, yani ushe kufanikiwa iko kitu ambacho ulichokuwa unakitaka.
Support. Sometime unakuwa nikifanya kweli inatokea na kwa support naipata, afu baadaye inakuwa inarudi chini kwa sababu kutokana na ubizi wa kazi.
Ndio.
Sababu kazi zetu sisi zinakuwa zeleki, inajulikana wakati wa kuingia, wakati wa kutoka. Sometime unakuta ile muda umefika, lakini kuna overtime nini. Kwa hiyo tunatoka usiku saa 2.
Sawa sawa.
Unaona, kwa ule muda kabisa yani wa kufuatilia vitu vyako inakuwa ngumu sana.
Mziki ushakupa mafanikio gani unayohisi wewe binafsi?
Muziki bado hujanipa mafanikio kivile, ila mafanikio ninayopata kwenye muziki hasa mimi naona ni knowledge tu, unanijenga.
Inakujenga kinoma noma.
Jinsi ya kuishi, mazingira, mafanikio bado.
Lakini mafanikio bado hujapata. Eh?
Mafanikio bado ya kimziki kabisa yale ninayotaka.
Ah, okay. Haina mbaya, haina mbaya mchanga nguvu. Kidizani kama hapa. Niko na Abby Man humu ndani leo tunafanya air interview moja matata sana ili uweze kujua one to one bonge moja la interview. Nadhani unamsikia moja kwa moja na anachozungumza kuhusiana na muziki wake kwa ujumla, anachozungumza kuhusiana na maisha kwa ujumla mpaka pale ambapo alipokuwa amefikia. Anasema muziki haujampa mafanikio kivyo, lakini yeye bado anakomaa mpaka aweze kufikia yale malengo, kila kitu kiweze kuwa sawa kwa upande wake yeye. Umeona bwana? Hivi wewe role model wako ni nani katika music?
Kwenye music role model wangu wapo wawili.
Nani na nani?
Namkubali sana Baisa, namkubali sana Mwana FA.
Sawa sawa. Watu wawili hao.
Yeah.
Kwa hiyo unawaangalia kwa jicho la nne sio la tatu. Macho manne yote unamkazia kule kule.
Yep. Yeah.
Eh bwana, na familia inakusaidiaje au labda inakupa support gani kuhusiana na muziki wako kwa ujumla?
Familia inanipa support ya kuniambia kwamba nifanye vitu vizuri, nijitahidi, hata kama nitafanya music basi nifanye muziki yule unaeleweka.
Ndio. Okay, una mchumba?
Bado.
Bado.
Yeah.
Yaani mwanangu umri huo mwanangu una hata nani baby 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 una
Walikuwepo ila mizinguo, si unajua
mizinguo kwa mama kukacha kabisa. Tatizo nini mpaka lilokufanya ukaachana na huyo bebe baby?
Baba, sawa Magufuli huo.
Ah, tatizo usawa, tatizo alikutenda. Tatizo usawa, tatizo alikutenda.
Yote unajumlisha momo.
Okay, alikutenda vipi yani?
Ukiangalia
Hapo mimi ndo ninapopataka. Alikutenda vipi yani? Mpaka ikapelekea wewe ukaachana naye ukaamua kukausha uka bullshit then unafanya ya kwako.
Hapana, sikutendwa kivile, ila mimi naonaga ule ubize.
Ubize mwingi.
Alafu mimi mwenyewe ukiangalia kama ndio hivi wanaharakati na kwa naelewa. Kwa utakuta kama mimi mwenyewe ni kazi, alafu utakuta yeye mwenyewe labda utakuta labda naye ni kazi. Unaona? Kwa hiyo sometimes mnakuwa ile hata kama ile mnakuja kubwagana utakuta ni kila mtu ni kimya.
Sawa sawa.
So mi sijabwagana na labda tuseme huyo aliyokuwa ex wangu labda kiugomvi hamna.
Sawa sawa. Mwambie tu mimi na wewe naomba kwanza tupumzike kwa sababu mimi niko busy sana, nataka nifanye kazi ya music, wanielewe, au?
Hapana, yani kila mtu yani ile kasizi tu. Kwa hiyo mwenyewe unakuwa unajiongeza.
Kasizi tu.
Kwa hiyo unakuwa unaelewa sasa hivi life hivi na hivi, unajua mambo yanakuwa hajatulia.
Okay.
Kwa hiyo unakuwa vitu viwili vinakuwa viendi sana kwa pamoja.
Au mwanangu, kuna watu wametunga nyimbo hiyo kuhusiana na mapenzi, alafu unaniambia mapenzi unayakataa kwa sababu kuna jamaa anaitwa Tatu Flavor, unajua?
Kweli mimi mapenzi siyakatai kivile labda.
Hivi karibuni kuna mshikaji alitunga nyimbo akawaita wenzake wakafanya ngoma kwa ajili gani? Kwa ajili ya demu. Unaona jamaa alikopo naye mshikaji, kumbe amezinguliwa na demu huko, kapola alichokuwa amepola nini, wakatengeneza ngoma design kama hiyo hapo. Sasa wewe unaponiambia mapenzi, yaani ushirikiani nayo kabisa, unajua unakuwa unanishangaza, unajua ndugu yangu hapo.
Siyakatai kivile nikasema labda naakana, ila sometimes nayo inachangia kwamba ubize. Ndio nakwambia ubize wako
Ubize wako yani. Kwa hiyo ukaamua kuachana nayo ile Dosia.
Nikaamua ile
Okay, ino mbaya. Sasa leo umetuletea zawadi gani hapa ili tuweze kuenjoy zaidi, tuweze kujua zawadi gani ambayo uliweza kutuletea?
zawadi nilowaletea leo hasa inahusu vijana wenzangu kiujumla.
Vijana wenzako ndio.
Yeah.
Inaitwaje ngoma?
Nyimbo inaitwa Aso.
Haso.
Juu ya kupambana, kama tunavyozungumzia kupambana, mtu pambane na hali yako.
Pambana na hali yako. Oh, cha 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 cha.
Ndio mzigo nilowaletea.
Wareto chukua hapa ndo ameshatuletea design kama hii hapa.
Yap.
Inabidi tuweze tukasikiliza huu mzigo wake ambao unaweza tunaufungua kwenye nylon, tunaufungua hadi tunautoa maganda kabisa.
Yeah.
Yaani ni new brand ndo inaingia katika Big Zone kijanja kidesign kama hii hapa. Unajua mimi nakuwa napenda sana na kuwa nazungumza kila siku. Napenda nyumbani Zanzibar watu wanapokuwa wanaleta kitu kizuri, watu wanapokuwa wanafanya vitu vizuri na vitu vitamu. Tuanze tukasikia kubum kaba. Huyu jamaa aliweza kutuletea siku ya leo. Je, ita bang, itakupa feel, itakupa ni poa, itakupa ni ya kwako. Alafu tena utakuja kuniambia hapo kwenye baadaye baadaye. Lakini nitumie SMS yako kwenye namba 0772 102 900 na ni mpango mzima funa ni poa zaidi. Kama nini? Nasemaje? Pambana na hali yako. Au vipi? Basi ni mzigo huu hapa. Twenzetu tukamsikilize huyu jamaa jinsi anavyokichana kinoma noma. Kama ni vipi? Twenzetu wote. Twenzetu. Chop.
Yeah, big man.
Unasikiliza Beat Zone ndani ya Swahiba FM.
Yeah. Kwanza namshukuru Mungu kwa kunipa ujasiri, amenipa mwongozo, amenipatia akili. Kabla kufanya jambo kwanza nianze kufikiri, lipi zuri lipi baya, nifanye jambo sahihi. Napenda kazi yangu na nafanya kwa bidii, napenda mashabiki zangu na ndio maana nawatii. Ila kamini ukijua kazi ni kazi, mradi mkono ende kinywani.
One time.
Tafuta kwa jasho langu, cha mwenzangu sitamani, usiku iwe mchana, mimi nawaza salari.
Go now.
Kwa kuwa mzalo mwanaume kutafuta sio metali, shajinyima kula yote sababu ya mziki.
Go die.
Wewe nione muza sura, la mimi natafuta riziki. Tajiri unishike masikio, mimi sifatishi mkumbo, mimi mpaka naingia studio duniani na vidonda vya tumbo.
One time, one time, one time, one time, one time.
Kubali kujitesa ili baadaye nije nicheke, macho lenga kwenye pesa, sio na vicheche.
Weka.
Kumbuka nilipotoka mbeswezi nikafanya uzembe, kinguta tafuta pesa, wespendi mambo ya mziki ndo kazi yangu, tambua hivyo mwanangu.
Wa wa wa. Weka. Weka. One time. What up? What up?
Yeah. Wana najadili, wanamtaja Magufuli, tangu huwe mbaya mkali, tuna wali nazi
Weka. Haga. Mama. Weka. Jiga.
hazi
Aha.
mjini uje na akili kitabia utazikuta, wanashikishwa kuta, wanaliwa wali nazi, midanana na makawa, mirupo na machangu,
Jaga. Woo. Aha. Jia. Jiga. Aha.
demu wamepinda kina gigimani hola, hilo sigonge lupako, hilo sigonge lupango.
Weka. Waka. Waka. Ra. Ra. Weka. One time. Woo.
Mimi nishi
Aha.
Chop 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 chop.
Bana bana.
Aha. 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 Muda wangu umefika wa kuchana.
Yeah, yeah, yeah,
Inabidi nichane na mimi nichane.
yeah, yeah.
Oh, oh.
Yeah, yeah.
Mzigo mnoma kinoma noma. Mshikaji anatuluka nao kidizani hapa eh. Ama nini wachonga nguvu unajua kabisa lazima nichane. Ukija na singeli na nini nitaimba? Au vipi? Tunafanyaje kwa mfano eti? One time, one time. Tufanye basi hivi. Inabidi niteleze na mimi nigenduke. Mshikaji wangu ameletea na makeke. Smart Purple, sema lalila, mimi na kichana. Utasema na maneno, utaongea na mengi, lakini sina bali na mitungi.
Oh, yo.
Niko branch, niko chap, niko gwa, niko ra, niko ra kwenye beat zone ya kijanja.
Yeah, yeah, yeah.
Ora!
Umetisha.
We jamaa, sidhani mimi sijui, mimi najua.
Umetisha babu.
Nagusa gusa sio mbaya. Mwanangu, huu mzigo umefanya na nani humo ndani?
Yep, yep, yep. Huu mzigo nimefanya na Blaza King Poza.
King Poza.
Yeah, Wazee Town Soldier.
Eh bwana.
Yep.
Amehusika nani kwenye huu mzigo mwenyewe ambao aliweza kuchekecha chekecha vitu vikali kama hivi?
Alohusika na mzigo Aronem.
Aronem, sio?
Yeye mwenyewe ndo kapita kwenye chorus.
Eh bwana.
Yep.
Kwa humu kuna mtu tatu humu kwenye track moja.
Ndani tutatu ndani ya track moja.
Eh bwana, sasa mbona hujaja nao?
Yep.
Mbona hujaja na Ronemu? Mbona hujaja na King Poza? Nini wako kwenye mishe mishe au ni vipi yani?
Aronemu nahisi kwa sababu sijaongea naye wiki, sijajua kama atakuwa yuko Dar au yuko huku Zanzibar.
Au sio?
Bado sijajua kwa sababu ni mtu wa kuja na kuondoka yeye.
Okay, haina mbaya design kama hii hapa.
Yeah.
Nadhani wewe msikilizaji wa Beat Sana Kijanja kupitia 102.9 unazidi kuendelea kuenjoy, unazidi kufurahi, unapopata vitu vitamu sana, vitu unapata vitu vikali hapa hapa kwenye Beat Sana Kijanja hivi yani. Nadhani umeona, nadhani umesikia, nadhani una enjoy vya kutosha, au sio? Na unaelewa. Sasa huyu jamaa leo ameweza kutetea zawadi design kama hii hapa. Zawadi ni nzuri kwa ajili yetu sisi hapa nyumbani Zanzibar. Eh bwana. Mwanangu kwa nini umeamua kuupiga kitu kama hiki, masuala ya kuhaso?
Yep, yep, yep.
Umepitia haso gani ambazo wewe unazohisi mpaka ukaamua kutengeneza mistari kama hii au mkaamua kutengeneza kitu kama hiki watu wote watatu?
Aso naongelea humu kwenye huu mziki au hii track ni aso za aina mbili, aso za jua kutafuta maisha na aso ya mziki pia.
Ndio.
Sababu unakuta watu wengine imekuwa ni waki wanadharau kipaji cha mtu unachokifanya, wanadharau kazi yako.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo ndio maana vyote nikazungumzia humu, ndio maana kwa ujumla ni sababu mara kwanza niliita hii nyimbo niliita iheshimu kazi yangu, lakini Big Brother mwenyewe wa huku ananipa support hapa na pale, brother ya Isa Chiwire, Mr Mathematic, akaniambia ite Aso, jina liwe fupi tu la nyimbo.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Yep.
Okay. Alright kabisa, mchanga nguvu mbona nisikilizia kupitia 102.9. Hii ndio Bizana Kijanja, niko hewani na Abby Man anafanya vizuri zaidi. Mzigo huu hapa amekuja kuachia siku ya leo.
Yep.
Nadhani wewe ambao unanisikilizia 102.9 utaniambia hapo baadaye baadaye. Nitumie SMS yako sasa hivi kwenye namba 0772 102.9 ile kwamba niponga sana sana tena kinoma noma. Mimi nakuwa napata SMS yako, nitaruka na wewe kihivyo, halafu tuweze kujua tunafanyaje kwa mfano hapo baadaye baadaye. Kuna mama mmoja anaitwa Erieti anasema nimeshatimba ndani ya Zanzibar na kusikiliza shemera wangu uko vizuri kinoma noma na kuelewa, yani uko juu ile mbaya. Niko na The Brand Classic, niko na Umi Baby, niko na Rina, tupo tunasikiliza Bizana Kijanja. Unamwambiaje Abi? Yuko vizuri kinoma noma. Eh bwana, wewe SMS ishakutupia mwanangu mwenyewe.
Yep, yep, yep. Thank you, thank you, thank you, thank you.
Uko vizuri mbaba.
Yep. Yep.
Okay, ni fresh na mbaya, lakini tunafanyaje kwa mfano? Itabidi niulize maswali mawili afu then nitawaruhusu sasa wasikilizaji nao kuweza kukuuliza maswali. Au vipi?
Yep, yep, yep.
Ya, tuko vizuri zaidi. Tunategemea labda korabo na nani tena baada ya kufanya korabo hizi? Labda unataka kutoka nje ya hapa au utafanya tena hapa hapa nyumbani Zanzibar?
Kwa mzigo unaokuja nategemea naweza nikafanya surprise, naweza nikafanya hapa ama nikafanya Dar pia tena.
Au sio?
Sababu kote kote naweza nikafanya, nitaangalia tu na muda jinsi ulivyo au jinsi nitakavyokuwa nimejipanga.
Okay, uliniambia una takriban nyimbo kama tatu.
Yep.
Zote ushawahi kufanya video hata moja au hujafanya kabisa video?
Video bado.
Kwa nini sasa? Kwa Sababu sasa hivi unajua bang zinazokuwa zinatoka, mtu katoa ngoma leo, video usiku.
Video, audio na video.
Akitoa audio leo, video usiku, yani imetoka yani. Au mtu anatoa zote sambamba kwa pamoja. Unajua game imekuwa tough sana. Wewe unahisi kuna kitu gani ambacho unataka kukifanya cha tofauti kwa upande wako labda?
Nalijua hilo, ndio maana nikasema kulingana na muda wangu wa kazi naofanya inakuwa ngumu sana, na si mimi tu kwangu.
Ndio. Yeah.
Kwa sababu hata ndugu yangu naye anafanya music na kaa naye anasumbuliwa sana juu ya video, lakini sasa muda wa kazi na ukijitahidi hata kuomba bwana upewe ile likizo, naambiwa bado kwa sasa hivi likizo itafika utapewa.
Yeah. Eh bwana.
Kwa hiyo inakuwa ni hivyo yani, ndugu yangu mwenyewe anapata tabu sana mjukuu juu ya video.
Kuka okay, haina mbaya, haina mbaya, design kama hapa. Inakuwa vizuri zaidi. Tunafanya kitu amazing. Acha kwanza nikuulize tena swali la mwisho.
Yeah.
Je, wewe kwa upande wako na management mpaka sasa hivi ambayo inakusimamia katika ngoma zako?
Management sina.
Hauna kabisa.
Yeah. Nipo mimi kama mimi.
Una score wewe kama wewe mwenyewe yani.
Mimi mwenyewe na haso, mimi mwenyewe tu. Kama atatokea,
Ewa. Unahitaji lakini management unahitaji eh?
yeah, kama itatokea management yoyote mtu akunisupport, kunishika mkono, tufanye vitu vizuri zaidi, niko tayari.
Ndio. Hivi ushawahi kugombana na msanii mwenzako, ushawahi kutengeneza bifu na msanii mwenzako?
Nishai, ila si msanii wa kuimba.
Msanii wa kuigiza au?
Hapana, ni kwa sasa hivi ni director yeye.
Ah, okay. Ndio mlizinguana kinoma noma, mix kutumia na message nini kutukanana.
Hatujazinguana ile kivile, ila kwamba ilikuja tu tukapotezeana, ukimtumia message au yeye akinitumia mimi message, yani ilikuwa kama hivyo tu, baadaye ikaja ile
Eh. Ukaelewana mambo yakawa sawa fresh sio?
mambo yakawa fresh.
Eh bwana.
Yeah.
Ah, hivi unajua mimi naona maswali mengi, lakini acha nimwache msikilizaji naye aulize maswali matatu. Okay, mtonga nguvu ambaye ananisikilizia kupitia 102.9 kwenye Biza na Kijanja, niite Papo la Lila, niite mzee wa chapu kwa haraka kama mwalimu wazam, niite mzee wa dozi yao tena na wakanga kinoma noma machapu kwa haraka hivi. Tunafanyaje kwa mfano? Hebu nipigie simu yako kwenye namba 0772 102 900 tuweze kuzungumza mawili matatu. Huyu hapa msikilizaji kwenye line. Hello. Oh, niambie jamaa.
Ano wewe.
Punguza sauti ya redio wewe.
Niambie Smart.
Mwanangu niko mzuka kinoma noma, sijui nani wapi mtanga nguvu.
Bwana, kama kawaida hapa kuitwaga Mudi Flavor, lakini enjoy sana, watu wengi wanajua kwamba msanii chipukizi.
Ndiyo. Sawa sawa mzee baba.
Niambie.
Fresh fresh haina mbaya mwanangu mwenyewe. Naomba ulize swali moja kwa moja kwa mshikaji.
Haina noma. Bwana, mimi nitanimuze mshikaji huyo sawa. Ushafahamu namjua kama mwana hip hop anaita nani? Modi au so?
Anaita Abi Man.
Abimani.
Abiman.
Ndio ndio.
Abimani, Abimani, Abiman.
Abiman.
Yep.
Okay, haina noma. Okay, sikia, mimi nitakuulize kifu katika hiyo issue yako unayofanya katika sijui Wahindi sijui nani hao.
Yep.
Vipi wanakusapoti vipi? Yani nataka nijue hivyo. Alafu isitoshe na ombi jengine, yani maswali mawili kwa pia utajibu fasta tu hayo.
Yep.
Yani naombi jengine, yani kuhusu kwanza mimi na wewe pia nataka nikutafute na mimi tutafutane tupige kazi kiufupi, ushafahamu?
Aya!
Yep.
Hivyo yani ehe.
Yep.
Chop chop
Nakusikia boy,
Kuhusu masuala
chop chop.
nakusikia.
sijui management sijui nini, wewe usijali, wewe kama tutashikamana mimi na wewe tutatafuta management kila kitu nini, ila mimi naimba Bongo Flava, lakini usijali, tutachanganya Bongo Flava na hip hop zote zote na.
Eh bwana da bwana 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 bwana. Wewe jamaa simu imesha mafuta. Hebu mjibu kwanza swali lake la kwanza mshikaji.
Kuhusu kusapotiwa, kusapoti wana support, ila support haiji hivi hivi mpaka nao waone kitu.
Ndio.
Unaona ndio iko hivyo. Kama leo nilikuwa na interview kama hapa nimekuja na nimeongea baadhi ya viongozi, nikamwambia leo naombeni ruksa kutoka mapema.
Ndio ndio. Eh.
Mimi na ndugu yangu anisindikize sehemu fulani hivi na hivi, nikamwambia tu kweli, wakaniambia sipo, usijali.
Okay.
Ilipofika muda ule wa kazi nikatoka na baadhi ya zetu tukaacha naendelea na overtime nyingine, masuala ya kazi ya.
Au sio? Eh bwana, kwa upande wako wewe lakini sasa jamaa amekwambia anahitaji muweze kushikana kwa pamoja muweze kufanya kazi. Uko tayari, si ndio?
Mimi nipo tayari, ninachojali ni kazi tu.
Au sio?
Issue ni kupambana.
Hicho ni kupambana zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo ni zaidi kupambana na hali yako.
Kupambana tu.
Na azidi kupambana vizuri vizuri.
Yeah.
Okay, ni fresh mtanga nguvu kwenye Big Sana Kijanja. Endelea kupiga simu kwenye namba 0772 102 900 ni vizuri zaidi. Nimepokea simu ya kwanza na nimeruhusu simu tano. Ilikuwa vizuri zaidi kwa sababu tunaenda na muda, tuende vizuri zaidi kwa maswali yataweza kumfikia bwana Abi hapa, atakujibu moja kwa moja hapa hapa ndani ya Big Sana Kijanja ndani ya Swebe FM 102.9. Niite Smart Purple Lila, tuko pamoja bampa tu bampa mtanga nguvu. Wewe piga simu yako kwenye namba 0772 102 900 sasa hivi, ili utakapo umepiga simu yako itafika hapa, then utaweza kuongea moja kwa moja na Abi kumuuliza swali au kama una ushauri kwake, ndio sio mbaya kwako wewe hata na kwako pia. Endelea kupiga simu.
Simu tunazisikilizia simu zenu, tunaona yani kama mna delay hivi, una delay vipi? Na wakati nimekupa opportunity nzuri sana hiyo hiyo, tunaita golden chance, never come twice. Unajua design kama hiyo hapa, ikishatokea imetokea, tuirudi tena mwanangu. Nipigie simu sasa hivi kwenye namba 0772 102.